Au sima ya bei nafuu.
Aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko sasa ameondolewa rasmi kwenye orodha ya wagombea wa ugavana na tume ya uchaguzi nchini IEBC. Kwenye taarifa, IEBC inasema uamuzi huo ulitokana na uamuzi wa mahakama ya upeo ulioafiki kuwa Sonko aliondolewa ofisini kwa njia halali. Sonko amekata rufaa akitaka uamuzi wa mahakama ya upeo kurejelea uamuzi wake wa hapo awali.
Baada ya mahakama ya upeo kutia breki safari ya aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko kuwania kiti cha ugavana wa Mombasa, hii leo tume ya uchaguzi imesitisha safari hiyo kikamilifu. Afisa wa kusimamia kura tawi la Mombasa, Swala Ibrahim Yusuf, akitoa taarifa ya kubatilisha cheti kilichomuidhinisha Sonko. Katika taarifa hiyo, Ibrahim alisema uamuzi huo ulitokana na uamuzi wa mahakama ya upeo uliosema Sonko hafai kushikilia wadhifa wowote wa uchaguzi, kwani aling'atuliwa mamlakani kwa utumizi mbaya wa mamlaka, utovu wa maadili, kando na mashtaka mengine. Hata hivyo, gavana huyo amepinga uamuzi wa Ibrahim akisema afisa huyo wa IEBC alitangaza uamuzi wa kumwondoa ilhali alikuwa amekata rufaa, kwani saa 6 usiku Jumapili aliwasilisha ombi kupitia mtandao wa mahakama ya upeo kutaka uamuzi wa jopo la majaji kuangaziwa upya, akisema hakupewa nafasi ya kuwasilisha malalamishi yake yakiwemo kutaka jaji mkuu Martha Koome kujiondoa kusikiza kesi hiyo, kwani tayari alikuwa ameeleza msimamo wake kwa vyombo vya habari kabla ya kesi hiyo kusikizwa.
The speed at which the Supreme Court decided this matter was purely for politics to stop Governor Sonko from being in the ballot. He reads malice, he reads political machinations, he reads a lot of forgery and a lot of issues within that decision. Point number 11. Based with these facts, are they
Sonko kupitia wakili wake akisema haki zake za kibinadamu zilikuwa zimekiukwa na ndiyo maana wakawasilisha kesi kwenye mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo sasa imempa mwanasheria mkuu siku 45 kutoa mustakabali wa malalamishi ya Sonko au nao watoe uamuzi wao.
If there is anybody his rights have been violated completely, is one Governor Sonko, destroying one's career permanently. Governor Sonko does not know any other profession other than the profession of politics. So that is why we have decided that we will move to the East African Court of Justice. Still, there are more layers. The international arena has very many courts that will get reprieve because this is about a career.
Tayari Sonko amewasilisha ombi kwa mahakama ya upeo kutaka uamuzi huo uchunguzwe upya. Mahakama ya upeo imetaka mawakili wa Sonko kufika mbele yake tarehe 25 mwezi huu. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Nairobi.